Naweza kutupatia chorus.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Lilian Kataka. Mimi ni dadake Isomi wa nyumba ndogo. Kabla sijasema kitu chochote, ningependa kutambua uwepo wa mama zangu ambao wamekuja kutoka Busia. Kuna mama zangu wamekuja kutoka Busia, sijui kama mtasalimiana ama mtawave, lakini ningependa tu mseme jambo tafadhali.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Virginia Kadema. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Mimi natoka Port Victoria. Mubarikiwe sana.
Haleluya, haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Celine Masiga toka Port. Poleni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mi naitwa Bernadette Masiga. Sisi hivi ni mama zake hawa watoto. Nafikiria sote tunajua mzee Kataka alikuwa na wake wawili, ndio hawa ni watoto wetu kutoka kwa mama mdogo ambaye alikuwa shemeji yetu. Nataka kusema tu kidogo kuhusu huyu mzee. Nilikutana na yeye mara moja, lakini naweza kusema ni mtu ambaye hakuwa na maneno mengi. Nyakati zile baada ya mama ya Hawa kufa, tulikuja huku, tulipomaliza mazishi tukarudi tukitaka kujua watoto watakaa vipi, lakini Bwana Isomi aliinuka akasema, nitawalinda. Amen. Na tulishukuru tukasema, sasa watoto wadogo hawa watabaki hapa peke yao. Sasa alipojitolea kuwalinda, naweza sema mpaka sasa amewalinda, mpaka amewawacha washakuwa watu wakubwa. So tunaomba Mungu amweke mahali pema. Alichukua jukumu la baba na akalea hawa mandugu zake. Kwa hivyo tunamshukuru sana. Waliobaki watoto wake, mkae kwa amani. Nyote ni familia ya Kataka. Kusiwe na magawanyiko ati kwa sababu baba ameenda. Mkae kama familia moja, muendeshe mambo yenu pamoja mpaka nyakati zile Mungu ataamua. Asanteni sana.
Asanteni sana. Hao ni mama zangu walezi kutoka Port Victoria. Mimi nimesema naitwa Lilian Kataka. Mimi ndio firstborn katika hiyo nyumba ya pili. Ndugu zangu watajijulisha.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ungeni tu mkono. Na nashukuru kwa yote ambao mmekuja, kwa sababu imekuwa kweli ni hali ngumu. Tulifikiri tutashindwa, lakini pia Mungu ametenda. Anajua vile ametenda, ataendelea tu kutuweka pamoja. Na vile umesoma kwa hiyo nini, umeona umekuwa mandugu. Wa kwanza Patrick, wa pili Isomi, wa tatu ni mimi. Na mimi ndio nimebaki. Kila shukuru Mungu asema atanilinda na atatulinda na ataweka hii familia pamoja. Kwa sababu tukisema mimi mwenyewe niweke ama wenyewe waeke, sisi ni wanadamu itapata. But vile Mungu yuko akituweka ndiye atatuweka pamoja. Anaomba Mungu atatuweka, tutakuwa pamoja, tutaishi vizuri, tutaachia Mungu kila kitu. Na bado nasema tuna asanteni ndugu ambao mmefika, na muendelee na hiyo hiyo roho ya umoja. Hata kama tulikuwa tumekosea mahali ama tulikuwa tujafanya kitu fulani, mtusamee. Kupitia kwangu mimi naomba msamaha, mtusamee na tusaidiane tu kama majirani, marafiki. Na majina mimi naitwa, hata ndarudia, ni Joy Elvis Kataka. Nina mke na watoto wawili, watatu, na nashukuru kwa hao wote. Nina madada, hata najua Isomi ameacha watoto kama watoto wangu. Ndio maana nasema Mungu ataona yote.
Mungu awabariki. Asante.
Bwana asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Lucky Kataka. Mimi ndio last born ya hao wamesema. Hey, na nilikuwa napenda Isomi. Isomi is my brother. Alikuwa hardworking vile mjukuu wake amesema, ni mtu anapenda kujishughulisha na mambo yake. Tunashukuru Mungu kwa yote. Kitu ninaomba sisi tujiunge mkono, tukae pamoja na Mungu atatusaidia kwa kila jambo. Ni hayo tu.
Na huyu ni Asira Emali. Tafadhali popote ulipo, rafiki wa Isomi mkubwa na rafiki wa mke wa Isomi mkubwa, marafiki wakubwa, marafiki wakubwa. Huwa anajiita Saint Germain, ana miaka 100.
Kanisa takatifu linalosimamia mazishi ya kijana huyu na wote ambao wamefika kuomboleza pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka sema siwezi kujua ni nani, wewe mwenyewe unajijua, utasimama. Siku tulitoa mwili, kuna mhubiri hapa alihubiri na mwenyewe ajijue ni nani huyo. Alituhubiria, alikuwa nani? Na alianza, ni wewe? Hapana, yeye alikuwa mfupi. Alianza na kutusomea Zaburi 14. Nakumbuka kama ni wewe, ninaona ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mnasikia kijana ile anaongea akisema ya kwamba the century man. Mimi kwa kusema kweli, mimi ni mtu wa Mungu, anapenda kuliko watu hao wote. Alinipa dawa, na hiyo dawa niliipata katika kitabu cha Proverb 10 kifungu cha 27 kinachosema ya kwamba kumcha Mungu kwaongeza siku za mtu, bali wasio haki hawataishi duniani. Bwana asifiwe. Basi siwezi kujigamba na hayo, wacha niseme alisema rafiki ni rafiki. Maana msichana ambaye alioa, ambaye alizaa hao watoto, mimi ndio nilisomesha. Maana nilitangulia kuoa katika hiyo nyumba, naye akaja akachukua. Sasa huyu mnyonge akazaa hao watoto ambao wakawa, lakini tukawa marafiki. Maana yeye alikuwa anasema, wewe ni mtu mzuri, ulinisomeshea bibi. Akafika mbali, Girls Alliance High School. Huyu mnaona sasa, mkimwangalia, ukiambia mtu anasema huyu anasoma kweli. Alisoma akawa mwalimu wa shule, alipata transfer akaja hapa Wekhonye, aliretire kama yuko hapa mtu mzima. Alijiunga na nyinyi kwa ajili ya neno la Bwana kama yeye ni msomi. Kwa hivyo mumefanya vizuri sana, maana mumefika kumfariji. Mtoto ameniambia kazi ile mlifanya hapa, asanteni sana. Lakini ningeweza kusema tu, mtu ambaye haingii kanisani, jamani, ana shida ya milele. Hilo ndilo neno naweza sema. Maana mumefika hapa kutokana ya kwamba ni washiriki wenu na ni watu wanapenda neno la Bwana. Asanteni sana, sintaendelea sana. Hapa nina watu. Huyu alinipeleka hospitali kupasuliwa na anaishi huko hospitali, ilikuwa inajaa, analala kama anasimama. Huyu MC wenu. Kwa majina yangu Ni gentleman, hapana sumbuka lingine.